Leo katika Milele Breakfast.
Upande wa mashinani kuna nyesha.
Mm.
Sasa alikuwa kwa hii si mambo ya dairy farming ya ng'ombe nini. Tunapozungumza ng'ombe zake ngapi? Tatu. Juzi wamepigwa na radi wakafa.
Oh, pole sana kwake.
Una imagine? Sasa unajua radi ikipiga ng'ombe huwa inaichoma kabisa. Eh? Huwa inaichoma, radi inachoma ng'ombe kabisa.
Ndio.
So ndugu zake wanavokolo pale wakakuja kwake Waweru kumwambia, tufungulie tu, ningependa kukupigia pole.
Majirani zake pale kijijini.
Tufungulie, tungependa tukupigie pole. Akasema jamani, hawa ni watu wangwana namna gani? Ni ng'ombe tu imepigwa na radi amekufa. Tena sasa tena hii ni pole. Akasema, ndugu zangu, ingieni, wajirani mwema.
Majirani wema hao. Ndio.
Kuingia wanaona wameingia na unga kabisa.
Ah, wameingia na unga.
Na unga kabisa. Akauliza, jamani, hii ni pole gani mnanipigia na unga? Mkweu, kumbe ilikuwa ni pole. Wale ilikuwa wameingia na chumvi na ugali kabisa.
Na unga na pilipili.
Kabisa. Ng'ombe ambaye alikuwa amepigwa radi